Wanatakiwa wafanye nini katika huu mchezo?
Simba wakopi na kupaste, kwanza wagandamizie walichokifanya Eswatini, wagandamizie zaidi, yani wakoleze mwandiko Dar es Salaam kwamba walichokifanya Eswatini waje wakiongeze thamani, wakifanye mara mbili zaidi.
Yeah. Mm.
Kama walitengeneza nafasi 4 wakafunga goli 3, basi huko waje watengeneza nafasi 6 wafunge goli 6 ikiwezekana. Na kuna bahati mbaya ipo kwa Simba pia, wanatakiwa wasisahau historia mbaya na timu za ukanda wa Eswatini huko. Ashakuja Jwaneng Galaxy hapa, Simba akiwa anaongoza goli 2 kwa duara, akaja akatokea hapa hapa, alifungwa hapa katika hali ambayo watu hawakutegemea.
Yeah, okay. Mm. Mm.
Ashakuja hapa UD Songo kutoka Msumbiji, ukanda ule ule kusini.
Mm.
Akaja hapa UD Songo akamuondoa Yanga tena, akamuondoa Simba akiwa na Miquissone. Kwa hiyo zipo moment ambazo ziliwahi kutokea bahati mbaya ama bahati isiyo kwao. Kwa hiyo kwanza ni tahadhari kwamba mechi haijaisha. Mechi haijaisha.
Haijaisha.
Na hii dunia tushashuhudia mtu akifungwa goli zaidi ya 3. Ni kuibia siri, miaka ya 70 Simba hii ilifungwa goli 4 hapa Dar es Salaam.
Mm.
Ikaenda kama sikusei Zambia wapi, ikampiga mtu Mufulira Wanderers, wakampiga goli 5, wakafuzu ugenini.
Mm.
Sijui unanipata. Alifungwa Dar es Salaam kwenye uwanja wake nyumbani goli 4, my brother, unaweza kuelewa?
Kwa Mkapa hapa.
Kipindi hiyo Shamba la Bibi Uhuru kala 4 Simba. Akaenda kwenye ardhi ya watu akamkata mtu goli 5. Tafasiri nini? Si historia imewekwa hiyo?
Mm.
Basi hata Simba akiwa na goli zake 3 asione shughuli imeisha.
Imeisha.
Asiende picnic Jumapili, aende kwenye vita kutafuta kufuzu.
Mm. Mm.
Klabu nambari 5 barani Afrika unatakiwa uthibitishe kwa kushinda na kuvuka kwenye hatua hii.
Mm.
Klabu iliyocheza fainali ya shirikisho barani Afrika dhidi ya RS Berkane hautakiwi kushindwa kumaliza hii shughuli.
Mm.
Klabu ambayo kwa sasa inawania kuwania tuzo ya klabu bora barani Afrika hautakiwi kushindwa kupita kwenye hii stage.
Na klabu bora.
Simba itamlazimu Simba wachapwe viboko kama watashindwa kuvuka hatua hii, kwa sababu wako nyumbani, wana kila sababu ya kufanikiwa mchezo huo, wana kila njia za kufanya kwa sababu nyumbani. Lakini pia itakuwa ni heshima kwa meneja wao mpya Mzee Pantev ambaye yupo pale Matatu, anatakiwa naye athibitishe kwamba yeye anastahili hiyo nafasi aliyopewa na uongozi wa klabu ya Simba. Kwa hiyo Simba cha kufanya wawe makini, wasivimbe kichwa wakajisahau, yani usio overconfidence, usijiamini kupitiliza, kwa sababu kujiamini kupitiliza ni dhambi. Yani kila kitu kina kiasi kwenye maisha. Kwa hiyo Simba watakuwa wasisahau kwamba washawahi kuadhiriwa hapa hapa, lakini pia Simba anatakiwa wajue wao wanatafuta kukaa kwenye njia vizuri. Unajua timu ya Simba imepitia eka nyingi. Fadlu Davids ameondoka, mechi na Gaborone ilikuwa ina tabu sana hapa namna walivyofuzu kwenye ligi walivyoanza, wana alama 6, lakini unaona walikuwa wanaanza taratibu gari ya kolea. Kwa Simba cha kuzingatia ni ile ile tu, swala ni 5, amri za Mungu ni 10, zingatia.
Okay, tukiangazia katika timu nyingine kuna Azam.
Ibenge ni mtu wa hilo daraja, akiwa RS Berkane dume kabisa, alimpasua Simba kama hamjui, akiwa na AS Vita ya Kongo, utakumbuka Juma Shabani Sodaya Mbemba wa moto kabisa, kina Tuisila Kisinda, unaelewa mziki wake, hakuna mtu ambaye hamna mtu ambaye hujui. Kwa hiyo ameshajitanabaisha yeye ni mtu wa hilo daraja.
Amesha.
Naamini Azam huu ni msimu wao bora unaenda kutokea kwenye mashindano ya vilabu barani Afrika kuliko kwenye ligi. Simuoni Ibenge akienda kucompete direct kwa Simba na Yanga kwenye ubingwa wa ndani, lakini namuona Ibenge akienda kucompete kwa kiwango cha juu sana kwenye shirikisho barani Afrika. Ibenge akienda makundi, my brother, Azam robo finali. Akikanyaga tu makundi hivi. Ibenge sio Azam, namtaja Ibenge hapa.
Mm.
Kwa maana yeye mwenyewe ni X factor.
Lakini Ibenge acheze.
Yes. Ushasikia Fadlu akisema Simba alikuwa haina X factor player.
Yeah.
Ilikuwa maana yake nini? Kwani hana wachezaji? Anayeua top scorer alikuwa anasema, lakini alikuwa anasema hicho kitu. Ana maana kwamba wachezaji wenye kariba ya kujipambanua, kubadilisha hali, giza kuwa mwanga, hakuwa nao wengi kwenye kikosi chake. Sijui umeelewa? Ina maana wakati ule Fadlu alikuwa anazungumza alishukuru kumpata Mpanzu na tukaona impact ya Mpanzu kwenye msimu ule, si ndio?
Ya Mpanzu.
Ndio mchezaji ambaye alikuwa anachipua na kuonyesha utofauti kwenye mechi za shirikisho barani Afrika. Japokuwa bado Ahoua alikuwa anafunga magoli, lakini watu walikuwa wakimtazama Mpanzu wanaona Simba ingepata Mpanzu wawili tu, wangemchanganya na Ahoua, sio na kina Mukwala kina Ateba, Simba alikuwa anakwenda kuchukua shirikisho barani Afrika. Fadlu alikuwa akitizama Yanga anaona kuna X factor wengi kuliko Simba.
Tunataka tuchukue ubingwa wa ndani, si ndio? Yanga wana Stephane Aziz Ki wakati ule. Yanga wana Maxi Nzengeli. Yanga wana Pacome Zouzoua, my brother. Yanga wana Khalid Aucho wakati huo. Yanga na Djigui Diarra wakati huo. X Factor ni wa kutosha. Kiwango ambacho mkija kushindana unaona kabisa mimi kuna sehemu nitakwama. Kwa hiyo Azam kabla ya kusema wana Faisal, sema wana Florent Ibenge ambaye huyu ni malaika ama shetani kajichagulia kwenye mpira wa Afrika. Kwa hiyo ukijumlisha huyu sasa akija kuhubiri ubora wake kwa wachezaji kama kina Faisal, my brother, lazima uione Azam inaenda mbali. Kwa hiyo mimi kwangu Azam na bahati anacheza na ndugu zetu kutoka visiwani Zanzibar, na mzungumza KMKM, nadhani wana goli mbili mbele, naona wakimaliza mechi, ingawa haitakuwa rahisi, lakini naona Ibenge hatakubali kuishia hapa. Lakini pia nikimtazama Singida Black Stars kidogo nina hofu kwa sababu ndo wanaingia mara ya kwanza kwenye mashindano, lakini hata wao nikirudi nyuma hatua tatu nikimtizama Miguel Gamondi, akili inaniambia hapana, sio timu ya kuishia hapa. Khalid Aucho daktari, Clatous Chota Chama, huyu Chama ndo mwanadamu aliye yuko hai mpaka leo anacheza mpira wa Afrika vilabu na magoli mengi. Achana na kina Tresor Mputu, kina Samatta, kina nani utawataja huko azama hizo, hawapo wote. Mwanadamu aliye bado anacheza mpira kwenye ngazi ya vilabu barani Afrika, Chama ndo top scorer wa mwaka wote. Haijalishi wa kwanza au lakini walio hai wanaocheza sasa hivi active yeye ndo anaongoza. Si ndio? Unaye goalkeeper kutoka nchi ya Nigeria, sio umeelewa? Top goalkeeper, goli. Itakuwa dhambi nyingine. Sasa kama Yanga asipofuzu tuchape viboko, Simba au sisi tuwachape nini? Kwangu mimi naamini kwa mara ya kwanza tunaweka historia barani Afrika, vilabu vinne vyote vinakwenda hatua ya makundi.
Nini faida kwa taifa endapo Young African atafuzu, Simba atafuzu, Azam atafuzu, lakini pia na Singida?
Singida sababu moja kwanza tutalinda zile alama zetu tatu. Timu nne. Yaani tutakuwa tunalinda ile kupeleka timu nne kwenye, kwa sababu unajua timu nne haziendi kwa sababu ni Tanzania, kwa sababu ya points.
Okay.
Kadiri mnavyokusanya pointi kama nchi, kama ligi yenu, kwa vilabu vyenu mnashiriki mashindano ya kimataifa, inawaongezeni nyinyi wigo wa kupeleka timu nne. Umeelewa? Kwa sasa tuko kwenye miaka mitano nyuma tulikuwa tuna struggle. Anaenda Simba na Yanga. Azam anatoka hatua kwanza, sijui Namungo anatoka hatua kwanza, KMC anatoka hatua kwanza. Sasa safari hii kuna dalili tuna ubavu wa kupeleka timu nne hadi tatu kwenye hatua ya makundi. Hizi timu nne zikafika robo tu au zikamaliza makundi zikiwa nafasi mbili mbili za juu, tunakuwa tumezidi kujiongezea point. Kwa hiyo kama kuna nchi ilikuwa chini yetu Tanzania inatusogelea sana kipoint, ili ichukue nafasi yetu, kama tutadondoka tutaiacha mbali. Hiyo ni faida nambari 1. Lakini nambari 2 faida ni ligi nambari 5 barani Afrika. Tunathibitisha kwa vitendo
Kwamba sisi ni bora.
sisi tunastahili kuwa nambari 3, nambari 4 barani Afrika. Na hiyo inakupa fursa pia kuona kumbe tuna uwezo kuwa na vilabu ambavyo ndani ya miaka 4 5 mbele vikaenda kwenye kombe la dunia la vilabu. Sijui umeelewa. Tukifanikiwa Simba kujisogeza, Yanga kujisogeza, maana yake tutakuwa tuna ubavu wa kujua tunaelekea huko. Ligi 10, vilabu 10 barani Afrika, kwenye chat tuna vilabu viwili mpaka sasa. Haiko updated. Yanga inaonekana kama nafasi ya 15, lakini kwa taalamu wanasema Yanga ni nafasi ya 9, Simba nafasi ya 5. Sasa je, tukiruhusu tukawa tuna vilabu viwili kwenye tano bora, sijui unaelewa? Tafasiri unaweza kujua kwamba ligi nambari 5 ya Tanzania istahili ndio nambari 3 au nambari 4 au nambari 2 wakati mwingine. Kwa hiyo kwa ligi brand nembo logo inakuwa imekuwa, kwa vilabu vyetu vinapata nafasi 4. Na ukiangalia hii maana project imefanikiwa, shirikisho, bodi ligi na vilabu, ligi yetu inakuwa na hiyo thamani, lakini inaongeza mvuto. Kuna wachezaji leo hivi unaweza kuamini timu ya taifa Ivory Coast brother ina mchezaji kwenye kikosi chake kutoka Tanzania. Mara mwisho lini muujiza ule kutokea?
Hujawahi.
Haujawahi. Nalizungumza taifa la Didier Drogba, Kolo Toure, Solomon Kalou, Diallo anacheza Manchester United. You know what I'm saying? Hii tuko hapo unajua. Mchezaji kocha wa timu ya taifa ya Ivory Coast anaita wachezaji 30. Kuna mchezaji mmoja kutoka ligi ya Tanzania. Mali inaita kikosi chao ina mchezaji mmoja mawili hadi watatu kutoka Tanzania. Burkina Faso ilikuwa inamuita Aziz Ki kutoka hapa my brother. Si umeelewa? Tuko huko unajua. Mayele alikuwa anaita timu ya taifa. Nani Inonga Baka alikuwa anaita wanatokea Simba, sio unaelewa? DR Congo timu namba karibu niko na 70 bora barani duniani. Hiyo inatosha kusema kwamba tuko mbali. Kwa hiyo kuna wachezaji wakubwa barani Afrika wataigeuza ligi ya Tanzania kama corridor ya kwenda Ulaya. Aziz Ki katokea hapa, yuko wapi sasa hivi?
Faida.
Mwalimu alitoka hapa kaenda wapi? Mayele katoka hapa yuko wapi? Kwa kuna watu watajipimia kumbe nikipita Tanzania ubora, Ushindani na uwekezaji, una uwezo wa kufanya vizuri na mawakala wakaniona dunia nzima nikaenda kucheza kwingine. Lakini makocha leo wakubwa wako hapa. Leo hii Nabi anahusishwa na vilabu vyetu nyumbani. Kocha alitoka Kaizer Chiefs, my brother. Tuko tunahusishwa hapa. Gamondi katoka huko alipotoka yuko Singida. Florent Ibenge hayuko Simba la Yanga, yuko Azam. Kocha ambaye akienda nchi yote anaenda kwenye klabu nambari 1 ya hiyo nchi, leo yuko kwenye klabu ya nambari 3.
Yeah,
Sijui unapata hiyo logic kwamba tumejipambanua pakubwa, na inatosha kusema kwamba mpira wetu umeendelea. Hatutaki kujichukulia tena sisi ni wadogo. Tunaamini, mimi naamini hatuko mbali na kuchukua ubingwa wa Afrika kwa vilabu, iwe klabu bingwa barani Afrika ama shirikisho barani Afrika. Kuthibitisha hili, Yanga kacheza fainali ndani ya miaka hii 5, Simba kacheza fainali ndani ya hii miaka 5. Hatuko mbali na ubingwa.